Walikuwepo wako wanne. Kwa hiyo na wao walikuwa wamemleta wakija wakiamini kwamba wanaondoka na 500,000 each. So wamemleta, wamegonga geti, ameenda kufungua dada, akanambia dada, amekuja watu wamekuja na Manunu. Nikamwambia "Ah, hapana, sio kweli." Wanasema wanaye sijui, nikamwambia waingize ndani. Kwa wamekuja kama pale barazani, wakawa wamemshika, nikamwambia kwanza mshusheni chini, na vile vile kagauni chake ka brown nikakaona, nikamwambia huu ni kweli ni mbwa wangu. Wakamdaka, ah, tukupi tutolee dau letu. Nikamwambia hapana, mimi dau yes ndio nilisema, lakini nyie bila shaka nyie ndio mmeiba mbwa wangu. Kwa hiyo design nikawabadilishia kibao, sema waliondoka na 500,000, nisiwe muongo. Nikawaambia kaka zangu, nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo milioni 2 kwa kweli siwezi kutoa, lakini 500,000 mtachukua. Kwa Manunu mimi nilimnunua 300,000 tu, nilimnunua 300,000 na nimeweza kukaa naye, nimemtengeneza mpaka vile kawa mnavyomuona.
Okay. Okay.
So I used a lot of money, kwa hiyo sikuweza kutoa the whole much, ila nilitangaza vile just because I wanted attention.
Ulikuwa unachukuliaje zile drama ambazo watu walikuwa na tease kwenye mitandao ya kijamii, like watu wamemuona Manunu na vitu kama hivyo?
Kiukweli mi ilikuwa inaniuma kwa sababu mbwa wangu alikuwa amepotea kwa wakati huo. Kwa hiyo yani nikawa naona kama vile they are making fun, alafu mimi am looking for my dog. So na mimi Manunu she's my baby. Nasemaga hivyo and it's true, she is my baby because Mwenyezi Mungu mi hajanijalia na siwezi kusema kwamba eti mi na watoto wa dada zangu, watoto hao ni watoto wangu.
Okay.
Sawa, lakini when it comes to me kama mimi, yeah, she is my baby.
Okay, sawa. Juzi kati kwenye Instagram umeposti, unaandika barua ndefu sana ambayo umeposti rafiki yako Wolper, yeah.
Yes. It was actually not juzi kati, it was jana tu.
Naomba kusikia jana. Okay. So far tuambie kuhusiana na moment ambayo wakati unaandika ile barua ndefu sana na kitu gani ambacho kilikuijia. By the way, tuliona pia Rais alicomment pale na kuandika kwamba itafikia hatua watu kama nyinyi labda mnazaa uzeeni na mwisho wa siku watoto wataita bibi na vitu kama hivi.
Yeah. Yeah.
Nataka kusikia kuhusiana na hilo.
Kwanza jana nimeamka ilikuwa saa 3. Juzi ndo pictures zili trend nyingi sana. Na ile ile juzi mimi nilimwandikia Wolper nikamwambia, baby, naomba unitumie picture ambayo hujaipost, nataka picture yangu iwe ya pekee. Kwa hiyo akanitumia pictures mbili zile, na niliamka jana kwenye round saa 2 kwa sababu tulikuwa bado tuna shoot, tumelala saa 1 sijui saa 2, yani kabla nimelala nikaamka nikasema ngoja niandike kabisa caption nikilala nimelala. Kwa hiyo nilivyoandika ile caption, yani kiukweli mimi huwaga I'm very good in captions, nilikuwa tunaandika na tirika. I was saying what was in my heart. I normally say kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. Nikiandika kitu nasema kilichotoka kwenye moyo wangu. So whatever that I wrote was straight from my heart na nimemaanisha, and she knows better kwa sababu Jackie is a good friend of mine, tunaongeaga sana. Kwa hiyo yeah, hivyo na nimebaki sasa hivi naamini kwa maneno ambayo ameniambia, nimsikilizie Mungu.
La mwisho Libaka, sasa hivi mtu anataka umuuzie Manunu, utamuuzia shilingi ngapi?
Yaani mtu anataka nimuuzie Manunu? Ah, simuuzi, not for sale. Hata akinipa bilioni 10, not for sale.
Ulichukuliaje?
Sio kila mtu anaweza akapata bando akafanya nini, lakini once unaongelea kisumbusi ama king'amuzi inakuwa ni ipo nyumbani, so una uhakika wa kila mtu kumfikia, so it's a very good privilege kwetu sisi, na pia tunawashukuru sana Star Times kutupa fursa ya kuweza kuleta kazi zetu, so natumai itapendwa. Leo mmeweza kuona kidogo episode ya kwanza, so as we go on, leo ilikuwa ni kama introduction ya kila character na kila kitu, so tunavyozidi kuendelea ndo watu watazidi kupata story na kuelewa zaidi, so I hope watu wataipenda.
Kabla sijaenda kwa Lulu Diva kwako, najua uko nataka unifahamu uko busy kiasi gani, kwa sababu tayari kuna women, kuna Kalma, kuna vitu vingine vingi unafanya. How busy you are?
I try. I try. I have to. And lazima ni balance muda wangu. Lazima nijue na muda wa hichi na muda wa hichi. Yani kila kitu lazima kiwe kina muda wake. Na sio hivyo tu kwa sababu kutakuwa kuna series nyingine zaidi. So the more series, the more busy, the more work, the more busy. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anataka kukaa tu nyumbani kuang'ang'aa macho, right?
Okay.
So being busy is nice.
Wema. Wema, tutishana sisi experience kidogo kuhusiana na improvement ya Lulu Diva kwenye women. By the way, pia alikuwa anafanya Bongo Flava, ameamua sasa hivi kwenye movies na vitu kama hivyo. Uwezo wake unauonaje?
Lulu is multi-talented. Anaimba na anaigiza pia, kwa sababu hayuko tu kwenye women, yuko pia kwenye Jua Kali.
Jua Kali.
Yeah, so she is multi-talented. Mina, I think it's a good thing for her. Anazidi kupanua nini, kupanua Wigo wake.
Wigo. Yeah.
So yeah.
Kwako Lulu, how do you feel kwa sababu unaweza kusema series imewakutanisha nyinyi, maisha yenu ni kama mapacha hivi, right? Wewe na Wema. Sio?
Yeah.
How do you feel?
Nafurahia and kwenye series pia tuko karibu, kwa hiyo hatui kama yani haiwi ni kuna uigizaji sana, yani it's
Unaigiza it's
Yeah.
real, yani kama vile tuko karibu, ni washikaji. Kwa hiyo I think ni kitu kizuri, na mi nilikuwa namshabikia uigizaji wa Wema muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ninavyomuona tunafanya wote kazi pamoja, na tulitaka kufanya kazi tokea kwenye Karma, right?
yeah.
Yes. Kwa hiyo hii imenifurahisha sana na nadhani tutafanya kitu kizuri na watu watapenda sana bonde yetu kwenye Women, yeah.
Women.
Okay, sawa. Na tegemea pengine kuona kwenye mambo mengine yanayohusu movie zaidi kwa sababu tumeona kama ndio hivyo DSTV unaonekana sasa hivi tena Star Times unaanza kuonekana.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu akifungua milango kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Okay, sawa. Kwako Wema, tunajua kuna mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni. Ila napenda nikuulize kwa sababu ni mara ya pili inaona kupitia akaunti yako ya Snapchat. Umekuwa unapenda sana kushare majibu ya afya yako. Why are you doing that?
Yani kwamba
Umekuwa unapenda sana kushare kuhusiana na vipimo vya afya yako, HIV by the way.
oh, unajua kwa nini nafanya hivyo?
Yes.
Kwa sababu mi mtaani mi nimeungua. You know?
Unamaanisha nini?
Yani mtaani, yani watu wanavyojua ni kwamba Wema kaungua. Kwa hiyo waga nikifanya hivyo I feel good as a person pia, kwa sababu hiyo kitu nakutana nayo sana and inanikera kwa sababu it's like watu wameshanipima.
Yeah.
Kwa hiyo naona bora waga sometimes hata niki post maybe nimejipima au nimefanya nini, maybe inaweza ika turn heads.
Yeah. Yeah.
Lakini I can't try to prove everybody wrong, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo, lakini at the end of the day mtu anaweza pia akasema kwamba majibu sio yake, sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini it makes me feel good as a person kwamba okay, at least nime nini, it doesn't matter, lakini mimi tu it makes me feel good as a person. Kwa hiyo waga napenda kufanya hivyo kwa sababu mimi waga inanifanya at least na feel good.
Yeah.
Waache waendelee kufikiria hivyo, it's okay, siwezi kumstop mtu kufikiria anachotaka kufikiria, lakini nikipost huwa kidogo napata relief kwa sababu naambiwa sana hivyo, so yani hivyo yani.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Lulu najua ni rafiki yako. Lulu nataka nisikie kutoka kwako. Inawezekana pengine wewe anashare sana issue kama hizi na wewe. Ushauri gani unampa ama how do you take unaona watu wanavyomwambia vitu kama hivi kwamba maybe wanadhani ameathirika kama yeye ambavyo anasema?
No, huwezi kukataza watu kuongea wanachojisikia kuongea, na watu wana nafasi ya kuongea cause kila mtu halipii mdomo wake VAT. Light kama ingekuwa mtu analipia VAT angeji balance baadhi ya vitu kuongea kwa sababu ingekuwa inampotezea pesa.
Yeah.
Lakini kwa sababu hafanyi hivyo, anaongea anachojisikia. Na yeye kama anavyosema kwamba hawezi kumprove kila mtu. Na si Wema tu, watu wanapenda sana kuzushia watu hivyo vitu.
Yeah.
Yaani yeye anazushiwa, hata mimi nimeshawahi kuongelewa hivyo. Kwa hiyo yeye kama anaona kwamba nikifanya hiki kinampa yeye mwenyewe furaha, sio kumpa mtu mwingine furaha au kumpa amani, yeye inampa amani. That's good. Yeye anahitaji kuishi maisha yake awe na furaha yeye kama yeye. Sasa wewe unafurahia haufurahii, hiyo una deny.
That's up to you.
Okay.
Yeah, that's up to you. Yeah.
Okay. Lulu, nirudi kwako. Kuna kipindi Diana Kimari aliposti akakuita si mwizi wa mabwana za watu, baadaye akaja ku apologize. Ilishaje ile issue ama wewe ulikuwa na take gani? Maana hujawahi zungumza wala hujawahi kuposti chochote.
No, mi niliona kama ulivyoona Instagram na iliisha Instagram kama ilivyokuwa imeisha Instagram, so I don't know anything.
Okay.
Bado ni washikaji.
Yeah. Mimi na nani?
Diana Kimari.
No, hatuja.
Itakiwa ikae kama chess, kama draft. Boy girl, boy girl, boy girl. Hii ya katikati.
Inabidi awe director.
Sawa.
Kamera yetu ni ile pale.
Karibu. Mtagram na kama. Mtagram. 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 Tunawakinga na mvua unajua. Wapi? Wapi? Sogea. Hapa tukakanda kana misi.
Ndio ngoja jamani muombe huyu mshikaji. Ngoja si.
Na shika na hii. Mimi nataka nishoot na
Dada Lulu. Na wewe mambo vipi?
Sawa.
Ikooni mic yako.
Acha tukuweke katikati au tuweke hapa. Tuweke hapa eh.
Samahani, tupige picha moja.
Sharobaro.
Hebu nani mwanga tuelekee kidogo.
Jamani, mwekeni Sharobaro.
Niko hapa. Hapa upati mwanga, umeuziba na kamera. Mwambie huyo asogee kwa pale.
Tayari.
Habari zenu?
Safi.
Hebu tuongee Wema 1 2 3 Star Times.
Okay.
Okay. Star Times 1 2 3 Women, okay. Star Times moja 1 2 3 Star Times Women.
Women. Eh? Star Times Women.
Hatuna ushirikiano.
Oh, okay.
1 2 3 4 5 Star Times Women. Women for Star Times.
Exactly. And what? And what? And what?
Shukrani sana.
Star Times for women. Yeah.
Sinijaribu.
Okay, karibuni.
Sasa hapa palipokusanyana hata njia ya kupita.
Kwa hiyo hapa tunapita.
Ile comment ya Zari aliyosema kwamba Manunu umemficha.
Umeanza mambo yako.
Shika mic yenu, mic ya nani?
Shika kwanza kidogo.
Simu hata una.